Shetani akitaka kuharibia maisha wewe, anakujaribu kwenye vitu ambavyo anajua viko ndani ya uwezo wako. Ngoja nikwambie, vita kubwa kati ya shetani na mtu, wala hata sio eti kukufanya ukazini, never. Vita kubwa kuliko zote kati ya wewe na shetani ni kukufanya wewe ukate tamaa. So ukikata tamaa tu, umempa shetani ushindi. Vita zote ambazo shetani anakuletea, anajua kabisa kama unaufahamu huwezi kumshinda. Anajua jamaa kuna nguvu anayo ambayo huyu jamaa akitambua, mimi nimeisha, sina uwezo wa kupigana naye, lakini nataka huyu jamaa anipe uwezo wa kuingia ndani yake nikamalize hiyo nguvu anayoiamini. So anafanyaje? Anakupa vita. Kwa Mungu ukipoteza vita na shetani sio shida, lakini Mungu anataka usimame hata baada ya kupoteza hiyo vita. Sio kama umenielewa vizuri. So Mungu anataka hata kama kuna vita imekuja ambayo shetani anakuletea, ikikushinda sio mbaya. Leo hii Dennis, mimi na upako wangu wote huu naweza nikaanguka na binti yoyote. Mungu haoni shida mimi kuanguka. Mungu anataka ajue jambo moja, baada ya kuanguka naendelea kubaki chini au nasimama tena. Akiona nia yangu ya dhati ni kusimama, Mungu anasema ni mwanajeshi mwenzetu, mtieni moyo, tunaondoka. So wakati unakata tamaa, unanivujikia moyo, unaona kama nimeshindwa, Mungu anasema no, mwenye haki wangu ataanguka mara ngapi? 7. Hii ndio kwanza ya kwanza, mwacheni anyanyuke tena. So shetani anasema wow, tumempata kwa sister fulani, jamaa bado amenyanyuka anahubiri injili. Yes, watu wamejua siri yake. Yes, jamaa ameacha mic, anasema hapana, bado kuna microphone. Shetani anasema basi tutungene nyingine, tumemshindwa. So vita zote ambazo shetani anazileta hategemei wewe ushinde. No, anajua anaweza kukushinda, sio shida. Anachokitaka ni wewe baada ya kukushinda umesimama tena au umebaki hapo hapo. So jua shetani vita zote atakazokuletea, lengo lake sio ushinde au ushindwe. Yeye hana shida. Shinda unavyoshinda, shindwa unavyoshindwa, sio shida. Lakini hofu yake ni akikuona bado una nguvu ya kusimama. Do you think toka mimi nimeokoka sijai kuanguka? No, nimeanguka. Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, sio mara nne, sio mara tano. Ni mara nyingi, siwezi kuzihesabu. Nimeanguka mara kadhaa. Na bahati mbaya dhambi sio moja tu, uzinzi tu. Dhambi ni nyingi, kuna uongo, kuna wizi, kuna mambo mengi ambayo hayafai, si ndio? Lakini kilichofanya niwe hapa ni nini? So naanguka, najiuliza nibaki hapa kweli? Yaani hapa ndo nimemaliza kila kitu. Yaani dunia yote kabisa hazina Mungu alinipa naisikia kwenye kadhambi yaka. Nasimama tena, nikitazama kwenye kioo, sijioni yule aliyezini, sijioni yule aliyefanya uasherati, najiona mtoto wa Mungu ambaye ana deni, mbingu zimemwamini, nimekopeshwa liupako la Mungu, nitakiwa nilipe. Na nilipaje? Nifanye mavitu kwenye dunia ya Mungu. So natokea ng'ambo ya pili, najitia moyo mwenyewe, nasema nimeanguka jana, sibaki chini, nasimama, nasonga mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna sehemu Mungu anatusubiria. Kuna sehemu Mungu anatusubiria, sehemu ya ukuu, sehemu ya utukufu, lakini hawezi kutuamini na kutupa nguvu yake kama bado anatuona tunahangaishwa na mambo ya miili. Imagine una struggle na swala la mwili, lakini Mungu naomba unisaidie, nitegemea ushinde mwenyewe. Tamaa ya mwili sikusaidii mzee, hii kimbia. Mithali 24:10. Ushindi wa shetani mkubwa sio wewe kupoteza vita. Ushindi wa shetani mkubwa ni kuona umekata tamaa. Yaani ukikata tamaa, shetani anashangilia, kwake ni sherehe. Amen. Yaani haogopi hata uanguke mara tano, shetani wala hata hajitangazi ushindi. Shetani hofu yake ni amekunasa, umenasa na ukabaki hapo chini. Jamaa anashangilia, anakula burudani, hana muda na wewe tena. Anajua tumekupata. Lakini umeanguka alafu unanyanyuka unaendelea na mbele. Jamaa anaogopa. Nitakupa maandiko utashangaa kitu. Nataka mnielewe. Hivi Hashem mnanielewa? Mnaelewa vizuri kweli? So tusiishi kizembe. Yaani ukiwa unaishi hapa duniani, ishi ukiwa unajua kabisa kwamba nina deni, nimekopeshwa na mbingu. Umekopeshwa nini na mbingu? Sema upako. Upako uko kuna nimekopeshwa, nina deni, natakiwa nilipe. Hii unalipaje ile deni? Fanya miujiza. Kila unapofanya miujiza unalipa, unalipa. Unatakiwa ufe ukiwa empty. So kila ukifanya lijitu fanya likubwa, umelipa. Na unatakiwa ufe ukiwa hudaiwi chochote. Amen. Elewa kodi. Nimekwambia shetani vita yake kubwa kabisa na wewe ni kukutaka wewe ufanyeje? Ukate tamaa. So utaombea mgonjwa katika jina la Yesu, pona. Mgonjwa hajapona. Nadhani watu mko 10, nadhani watu watapata energy ya kuendelea kufunga na kuomba. Umefunga 7 afu mgonjwa hajapona. Tena ugonjwa wenyewe labda wa kawaida tu, labda mafua, afu mgonjwa hajapona. Nadhani watu watarudi kwenye mlima wa maombi tena? No. Wengine wanasema upako kwa ajili ya watu wengine bana, si wengine, acha tuendelee kula maisha. Kwa nini amekata tamaa? Shetani anashangilia. So uelewe vita ya mtu na shetani haipo kwenye nani anashinda. No, hata Mungu hajali kuona unapoteza anashinda shetani. Mungu hajali. Mungu anachoangalia, mwenye haki wangu anaanguka mara ngapi? 7.
Lakini akianguka lazima asimame tena. Ukibaki chini, jamaa, Mungu anatangaza kwamba huyu sio mwanajeshi wetu, ame give up. Wakati huo shetani anatangaza, tunasema tumepata, tumempata. So kazi yako wewe kama mtumishi wa Mungu au mtu uliyeokoka ni kwamba kila unapoanguka kwenye eneo lolote, unapotegwa kwenye mtego tu kanasa, usikubali kubaki kwenye mtego. Badala yake nyanyuka na aibu zote, nyanyuka na maumivu yote, au sema no, I won't stay here. I have to move. I have to move. I have to move. Lazima nisonge mbele. Amen. Hey, hey, hey. There is a place of glory. There are corridors of power. There are places where power is available and you cannot get there and take nothing from there. When you get in those corridors, you take whatever you want. You come out with power. Kuna chemba za utukufu, kuna chemba za nguvu za Mungu. Ukiingia ukitoka, unakuwa na nguvu ya kutawala, unakuwa na nguvu ya kumiliki. Ukitamka neno linakuwa. Unadhani Joshua amepata wapi kodi ya kusemesha jua likasimama? Kodi hii ameipataje? He studied, alijifunza kwa Musa, akaona mzee akitaka kufanya muujiza anafanyaje? Jamaa akitaka kufanya muujiza, jamaa anajitenga kidogo, anaenda anaongea na Mungu, akirudi anafanya tukio. Jamaa akasema mzee hayupo, mradi nimepewa mimi. Wana wa Israeli lazima wafike kwenye nchi ya ahadi. Mradi huu nimepewa mimi. Kodi ni ipi? Kodi ni moja tu, aliyokuwa anafanya Musa na mimi nafanya yale yale. Mungu anamwambia kitabu hiki cha Torati karabasote, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, maana yake siri zile zile ambazo Musa alikuwa anazitumia na wewe tumia hizo hizo. Jamaa baada ya muda akasema we, tuna vita inaendelea, muda haututoshi, nawezaje kusubiri hii vita ikalala? Akavaa kitu kimoja kinaitwa godly kind of faith, imani ya aina ya imani ya Mungu, imani aliyokuwa nayo Mungu ya kutamka vitu na vikawa. Joshua akasema sun stand still, simama. Jua likasimama. Dunia ikarekodi tukio hili kwamba there is a man anaitwa Joshua aliyokusimamisha jua. Hii hata Muislamu hapingi, kwa sababu the record is there kwamba once upon a time kuna mwanaume mmoja alisimamisha jua. Alafu nakaa hapo naona wokovu ni kuimba, ni kusifu, ni kuabudu na kutiana moyo. No, no, there is a glory to carry. Kuna upako wa kubeba, kuna utukufu wa kudhihirisha. Sema amen. Hallelujah, hallelujah. God has to be proud of us. Mungu lazima ajivunie sisi kwamba I have my sons. Yaani Mungu ajivunie. Wewe unajisikiaje mwanao? Unaambiwa mwanao anapiga magoli huko, ni mchezaji fulani wa timu fulani, anascore magoli balaa. Wewe kama baba unajisikiaje? Sikia raha. Hata masokeli ya mande iskapala mandopala bayua. Hai. Hatuko hapa, tuko Zion. Sema tuko Zion. Sema tuko Zion. Yes, we are in Zion. We are in Zion. There are times here niliwahi kuomba maombi hapa nikasema, Baba, katika jina la Yesu, kama unajua sina upako wa kumponya mtu yoyote ambaye ni mgonjwa, usimlete hapa. I prayed that prayer kipindi fulani. Watu wakaanza kuletwa hapa. Kila mgonjwa anayekuja hapa namuombea na anapona, sio kusema nilikuwa na upako. I prayed. I said, Baba, kama unajua sina upako wa kumponya huyu mtu, asije kwenye macho yangu, atanivunja moyo. So watu wote ambao walikuja hapa nilihakikisha wanapona. Why? Because I prayed that this prayer kwamba kama unajua siwezi kumponya huyo mtu, mimi najijua nitakata tamaa hapo mbele na mimi sitaki kukukosa. So kama unajua siwezi kumponya huyo mtu, usimlete. Kwa sababu nyinyi mnasubiri eti nyinyi mnategemea kwamba eti tukimwombea mtu akipona ni Mungu amemponya. God is not working. Mungu hafanyi kazi yoyote. You are the one who heals. Wewe ndiye unayemponya mgonjwa. Na ndio maana akiletwa hapo usipotamka kitu, haponi. Anabaki hivyo hivyo. Unamponya kwa nguvu gani? Ya Mungu iliyoko wapi? Ndani mwako. Si ni sawa? Uko hapa, shuka Bwana, shuka. Shuka Bwana, shuka walokole. Ashuka fanyeje hapa? Anasema mnasema kumweka hapa. Shuka Bwana, shuka Bwana alishuka. Bwana alishuka. Bwana alishuka. There is nothing, nothing that can contain God. Hakuna chenye kubeba Mungu. Sehemu yenyewe anayokaa inaitwa sehemu ambayo yenye mwanga mkali, nuru kali, ambako hakuna kiumbe kinaweza kufika. Timotheo anasema kwamba where he dwells, anakoishi ni kwenye mwanga mkali ambako hakuna kiumbe kinaweza kufika. Alafu anategemea, hey, shuka Bwana nyumbani kwangu usitawale. Bwana atawale. Guys, nataka muelewe kwamba shetani vita yake kubwa ni kukuona unafanyaje? Unapoteza tumaini, unavunjika moyo. Shetani kwamba sina kufundisha hivi, kesho umesahau. Tunafikaje kwenye ule mji? Nimekwambia jambo la kwanza, tunachoma mafuta. Tunachomaje mafuta? Msosi. Sinafundisha hapa hivi kila mtu ananielewa. Angalia ndani ya wiki nani atafunga, ndio utajua kwamba nani anahitaji nguvu ya Mungu. Wewe angalia tu.
Hivi unajua mimi kuna vitu ukiniuliza mara ya mwisho kula chakula fulani lini sikumbuki. I don't remember. Sikumbuki. God has trusted us. Mungu ametuamini. Ameweka mavitu huku ndani. Unataka kujua jiulize, mbona una kiu ambayo mwingine hana? Why? Kuna kijana mwenzako sasa hivi bangi ndio shauku yake. Yaani proud yake hiyo kijana ni bangi. Akipiga bangi anajua yuko okay, yuko safi. Wewe kwa nini hayo hamu haikujia bangi? Unajua wewe ni mtu wa kawaida. Mimi mwenyewe Dennis ningekuwa Dennis kama Dennis. Na hapa ndo kanisani kwetu, mimi mwenyewe singekuja. Mimi mwenyewe singekuja, yani kama hapa ndo kanisani kwetu. Mimi mwenyewe singekuja hapa. Imagine mimi ningekuwa sio prophet. Mimi ni Dennis mshirika. Alafu hali ya kanisa ndio hii. Mko wachache hapa. Alafu na mimi ni Dennis. Mimi mwenyewe singekuja hapa. Why are you here? Kwa nini wewe uko hapa? Wewe unadhani Tanzania nzima hiki kinachokupa kinatolewa kwenye makanisa mangapi? Ask yourself alafu jijibu. Do you think ni kila makanisa hivi vitu vinatolewa? Hivi vitu vinatolewa kwenye kanisa ambalo Mungu ameamini watu wake. So ili mradi unasikia hiki, wewe ni special. Haijalishi unajidharau kiasi gani. It is you unajidharau. Wewe ni special.